Leo nataka niwaambie kitu kimoja kwamba rangi ya mkojo inasema kitu kuhusu afya yako. Wengi tunaenda chooni tunakojoa, lakini hatujui mkojo huu unamaanisha nini. Leo nataka niwape sifa mojawapo au somo mojawapo la kuangalia afya yako. Pendelea kuiangalia afya yako mwenyewe kadiri siku zinavyokwenda na matumizi ya vyakula na nini unavyotumia. Nawapenda sana wasikilizaji wangu, nawapenda sana waangaliaji wangu. Napenda mjifunze jambo juu ya hili ya miili yetu. Mkojo au rangi ya mkojo unasema kitu kuhusu afya yako. Nafikiri kichwa cha habari umekielewa kwamba mkojo unasema kitu kuhusu afya yako. Mwili una mifumo mingi mbalimbali ambayo hushirikiana kwa karibu katika ufanyakazi yake. Mara nyingi matatizo katika mfumo fulani huweza kuonekana katika mabadiliko kadhaa wa kadhaa ya kimwili ambayo huweza kuonekana nje ya mwili. Mkojo ni moja ya viashiria vya matatizo mbalimbali mwilini, hasa matatizo katika mfumo wa mkojo. Unalijua hilo? Au ulishawahi kujiuliza kwa nini siku umeamka ukakojoa mkojo wa njano au kijani? Huelewi. Zaidi wengi tunajua kukojoa mkojo mwekundu ni dalili ya kichocho. Basi leo nataka nikupe tu sifa au zifuatazo ni rangi za mkojo na maana zake katika afya ya mhusika. Kwa mfano, umekojoa mkojo mweupe kabisa usio na rangi. Yaani hapa wewe unaonekana unakunywa maji mengi kupita kiasi. Ikiwezekana unashauriwa upunguze kidogo. Yaani kitendo cha kukojoa mkojo mweupe si afya bora, isipokuwa unakunywa maji mengi ambayo hayana faida katika mwili wako. Unajitakiwa upunguze kidogo maji yako ili iwe katika hali fulani. Kwa mfano, umekojoa mkojo wa manjano iliyochanganyika na kijani kidogo. Hii ni kawaida, una afya na mwili wako una maji ya kutosha. Yaani kwa mfano umeenda chooni au umeenda kujisaidia ukakojoa mkojo wa manjano iliyochanganyika na kijani kidogo, basi hii ni hali ya kawaida na ni afya bora kwako ambayo haina matatizo na mwili wako una maji ya kutosha. Kwa mfano umeenda ukaikuta umekojoa mkojo wa manjano iliyopauka. Hii ni upo kawaida tu. Hii huna tatizo. Waingereza wanasema upo normal. Kwa mfano umeenda kukojoa njano iliyokolea, ile njano kabisa ya GSM au ya Yanga ile. Upo kawaida, lakini unashauriwa kunywa maji baada ya muda mfupi. Yaani usikae muda mrefu bila kunywa maji. Jambo lingine, njano iliyokaribia kufanana na kahawa au rangi kama ya asali. Nafikiri wengi mnafahamu kahawa, mnaijua, na asali mnaijua rangi yake. Sasa umeenda kukojoa mkojo umetoka katika rangi hiyo. Hapo mwili wako hauna maji ya kutosha. Unachotakiwa kufanya ni kuongeza kiwango cha kunywa maji kwa wingi kwa sasa. Kwa mfano, jambo lingine, umeenda kukojoa ukakuta rangi ya mkojo ni ya kahawia. Kahawia nafikiri kila mtu anafahamu kahawia ni aina gani. Basi mkojo wako unakuwa unafanana na ile rangi ya kahawia. Huenda una matatizo kwenye ini lako au upungufu mkubwa wa maji mwilini. Jitahidi kunywa maji mengi ya kutosha na umuone daktari kama hali hii ikiendelea baada ya wewe kunywa maji mengi na pasipokuwa na mabadiliko. Jambo lingine, rangi ya machungwa yaliyoiva. Kila mtu nafikiri kwamba anafahamu orange, chungwa, rangi yake iliyoiva. Una upungufu wa maji mwilini au uwezekano wa matatizo katika ini au mfumo wa nyongo, hivyo umuone daktari. Inawezekana kutokana na rangi ya chakula pia, yani wanasema food diet, inaweza kawa nayo ina matatizo. Kwa hiyo ni vizuri, kwa mfano umekojoa mkojo ukakuta na rangi ya machungwa yaliyoiva, unashauriwa uonane na daktari ili kumweleza hali hiyo, upime mkojo na uangalie ni jinsi gani afya yako ilivyo. Rangi ya bluu au kijani. Kwa mfano unakuta umeenda umekojoa mkojo wa bluu au umekuwa wa kijani. Kuna mtu anaweza akajiuliza, hivi kuna mkojo wa kijani kweli? No, wapo. Hii ni moja ya maradhi ambayo tunakuta kwa binadamu. Rangi ya bluu au rangi ya kijani inaweza kusababishwa na rangi za chakula, athari za dawa au ishara ya maambukizi ya bakteria. Muone daktari endapo itaendelea kuwa na muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ni chakula unachokula au juisi unazokunywa au ni jambo fulani, unaweza ukabadilisha au la, muone daktari akupe ushauri zaidi. Rangi ya pinki inayokaribia kuwa kama nyekundu, yaani unakojoa mkojo unakuwa na rangi ya pinki yenye asili kama wekundu wekundu. Kama hujala matunda yoyote yenye asili ya uwekundu, basi huenda una damu kwenye kibofu chako cha mkojo. Inaweza ikawa sio ishara mbaya, lakini inaweza ikawa ishara ya ugonjwa wa figo au uvimbe, matatizo kwenye njia ya mkojo au matatizo kwenye njia ya kibofu. Muone daktari haraka sana ili upate uchunguzi, upate matibabu ya haraka. Kwa mfano, umeenda kukojoa mkojo wenye mapovu, unakuta mtu anakojoa mkojo unakuwa mapovu. Unaweza kuwa ishara ya matatizo ya figo au protini zilizozidi mwilini. Muone daktari endapo inatokea mara kwa mara hali hiyo. Rangi nyingine ni ile tunasema rangi zingine ukiondoa zilizotajwa hapo juu. Unaweza kukuta kuna rangi tofauti tu ambayo umeikuta ambayo huielewi, sio nyekundu, sio kijani, basi ipo ipo tu. Inaweza ikasababishwa na rangi za chakula, dawa au kemikali nyingi. Kama huna uhakika, ni vyema ukamwona daktari. Unakuta kuna mwingine kwamba labda anakunywa dawa. Unajua dawa nazo zinasababisha. Kwa mfano umekunywa sana antibiotiki zinakuletea hiyo hali, na kwa sio nzuri. Kwa ni vizuri ukamwona daktari. Leo nilikuwa nawapa tu historia fupi au jambo fupi la kuangalia afya yako mwenyewe. Haina haja kabla kwenda hospitali umekuwa umeshajichunguza ili ufanye mabadiliko wewe mwenyewe. Basi nawapenda sana, nawajali sana. Naomba usubscribe page yetu ili tuonane katika somo lingine lijalo siku zingine.